Kwa majina naitwa Michael Matias Mtaita, ni meneja mwandamizi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited, kampuni inayofanya shughuli za usafi katika jiji la Dar es Salaam. Tunapenda kutoa salamu za Pasaka kwa Wakristo wote duniani, waweze kusherehekea kwa amani siku hiyo. Na waasa tu washerehekee sikukuu vizuri, lakini kama ambavyo tumekatazwa na mamlaka za afya kwamba tusije tukasherekea kwa mikusanyiko, basi tuweze kusherekea tukiwa nyumbani na familia zetu kwa sababu ya tatizo hili la corona. Kwa hiyo nawasa tu Wakristo wote tuweze kusherehekea sikukuu tukiwa nyumbani, tumetulia na familia na watoto, mke na familia nyingine, tuwe nyumbani, tufanye sherehe zetu tukiwa nyumbani na tusiende kwenye mikusanyiko ya watu. Lakini usisahau kusubscribe, kushare na kulike kwenye peji yetu ya Kaje TV kwenye YouTube. Asanteni na karibuni sana.
Habari wa Tanzania, naitwa Margaret Brown, natokea Kajenjere Trading Company. Napenda kuwasilisha salamu zangu za Pasaka kwenu nyote kwamba msherekee Pasaka kwa amani na upendo na familia zenu. Pili, kwa wale watu ambao wanatumia vyombo vya barabarani, ku make sure kwamba wanakuwa wana take care, sababu ajali haina kinga. Katika nchi yetu sasa hivi au dunia nzima tunajua kwamba kuna janga la corona. So nawashauri kuepuka misongamano ambayo haina faida ili tuweze kujiepusha na coronavirus. Napenda kuwakaribisha kushare, kusubscribe na kulike Kaje TV. Hi.
Habari watazamaji wa Kaje TV, naitwa Shamila Kibwana, ni mfanyakazi wa Kajenjere. Nilikuwa napenda kutoa salamu zangu za Pasaka kwa ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wenzangu, mabosi zangu, familia yangu kwa nyumbani popote walipo, na kuwaasa kwa kipindi hicho kigumu cha corona tusikusanyike kama waziri wa afya anavyosema, kukaa mbali, kutumia sanitizer, kunawa mara kwa mara kwa kipindi ambacho tumeambiwa. Kwa napenda kuwaambia wenye familia, wenye watoto, tusiwapeleke watoto sehemu ambazo ni za hatari. Kama tunasherehekea Pasaka tusherehekee kwa amani, bila fujo, tuwe makini na tuangalie sana watoto. Usisahau pia kusubscribe na kulike na kucomment na kushare Kaje TV. Nawapenda.